Nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaambia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo kwamba atawapa na uzao wao baada yao. May the Lord bless his word. Patia Bwana Yesu makofi mazuri hapa. Tumesoma maandiko mara mbili na tuendelea bado kusoma tu kwa neema ya Bwana. Lakini nataka niseme kwamba places matter. Amen. Places matter a lot. Sehemu ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Na ile sehemu ulio ndani yake, hiyo sehemu ambao ama tu mahali ambapo unaishi panategemea sana ni nini unachofanya pale. Kuna mahali unaweza kaa ukaukiwa milele. Kuna ploti unaweza kuingia ukaukiwa milele. Sijasema watu wasikae kwa ploti, lakini fikiria mahali unaishi. Mwambie mwenzako, fikiria mahali unaishi. Praise the name of Jesus. Nimetangulia kusema kwamba Mungu alitengeneza mahali. He made places before he made people. Alianzia siku ya kwanza akasema kuwe na hii na kuwe na hiyo, akatenga bahari na nchi kavu, akafanya hivi akafanya hivyo, na siku ya sita kama mwanadamu kwa mfano na sura yake. Sauti yangu sio clear sana, mtanisamehe. Sio clear sana sauti yangu. Nimekuwa hapa wiki katikati nikihubiri, na kwa hivyo mimi huongea kila siku na hii kipaza sauti kila siku. Hakuna siku mimi siongei. Na kwa hivyo mkisikia sauti yangu iko kuna vile iko, hata ni vile nimeitengeneza, nimekunywa kunywa ginger. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika wale ambao wanaandika. Where you are is important as who you are. Where you are is important as who you are. Mahali ulipo ni kama vile ulivyo tu. Inategemea sana mahali ambapo uko. Inategemea sana mahali ambapo unaishi. Inategemea sana mahali ambapo we mwenyewe unakaa. Hata locality ya biashara inategemea umeweka biashara wapi. Praise the name of Jesus. Inategemea what kind of biashara unataka kuweka na unaiweka wapi. Inategemea sana hivyo. Ainuliwe Bwana mabwana. Endelea kuandika tena. Where you are determines what grows in you. Mahali ulipo inategemea pia kile kinakuwa ndani yako. What is growing inside of you. Ukipanda mahindi lazima izae mahindi. Ukweli watu wa Mungu. Ukipanda maharagwe haiwezi kazaa mahindi. Ukipanda miwa haiwezi kazaa kitu kingine, lazima itoe miwa. Ukipanda maharage itakuzalia maharage. Na kwa hivyo leo kama wewe ni mteule, kile Bwana alichoweka ndani yako lazima kizaliwe hicho. But it depends ile mchanga ambao umepandwa. That is why unaona kwa sababu ya mchanga ya huko Ukambani kutomea mahindi vizuri, na kwa sababu ya mvua inapelekewa mahindi inaitangwa katumani. Yaani watu wa nini waliangalia wakaona tu katumani ndio mahindi ambayo inaweza pelekwa huko. Kama mahindi kanazaa kakiwa hapa, kaendeleangi mbele hapo. Inaitwa katumani. Yeah? Yesu ainuliwe sana. Inaitwa katumani. Aione, ikifika hapa kanazaa, hata kama mahindi kake tu kanakaa tu katumani kandogo tu. Because kwa sababu ya the climate of the place. Maana ukipeleka mahindi kubwa hapo haiwezi kamea, haiwezi kazaa vizuri. Praise the name of Jesus. So mahali huko inategemea sana kile ambacho kinakuwa ndani yako.
Kuna mahali utaenda ufundishwe. Amen. That's why I was telling you this. Kanisa haitajengwa kwa unabii peke yake. Mafundisho lazima iwe kwenye kanisa ili hiyo kanisa ikakomae. Maana neno ni mbegu ambao tunapanda kwa wateule. Failure ya kupatia watu neno na tuwapatie tu nabii mtupu, hakuna mahali tunapeleka kanisa tukiwatabiria. Hata sasa leo mmefika hapa nianze kuambia ninaona hivi, naona hivi. Hakuna mahali nawapeleka. Neno hili nawafundisha ndio itawapeleka hatua mbele kesho. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. The church needs the word. Kanisa inahitaji neno. Pata vizuri mahali hapa. And prophecy cannot do without the word. I stand without fear of contradiction. The church was built through the word. Neno ndio lilijenga kanisa. Na litasimama ijenge kanisa zaidi. Leo nitakufundisha, kesho utafundisha mtu mwingine. Amen. Mtu mmoja andike kitu hapa. Andika kwa ufunuo kako hapa. Udhaifu wako ama nguvu zako zinahitaji hewa ya kukua, zinahitaji mahali inaweza komaa. Your strength or your weakness inahitaji mahali ambayo inaweza kuwa. Andika kwa kisungu yako tafadhali. Listen to me. Leo nimeleta habari njema, nataka nisaidie mtu mahali hapa. Mimi siko haraka niangalie weakness yako. Natakanga niangalie where are you strong? Wewe una nguvu pande gani? Unaweza kuwa wewe haujui kuimbisha kanisani, lakini unaweza fagia kanisa sawa sawa. Unaweza kuwa wewe haujui kuhubiri, lakini wewe ni mwombezi hodari. Basi nitakuchochea katika maombi ili kesho ukuwe intercessor wa kimataifa. Kwenye kanisa kuna maofisi tofauti tofauti. Kuna maofisi ya uchungaji. Hatuwezi tukawa wachungaji sisi zote. Hatuwezi tukatoshea kwa hapa sisi zote. Na hivyo lazima kanisa ikuwe na wainjilisti ambao kazi kwenda nje wanaambia watu wako Kenya mamkufe kesho. Watu wanakuja na uoga, wanapata wachungaji. Hatuwezi kuwa mitume sisi zote. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. And so leo nataka nikwambie namna hii. There is a strength in you. Kuna nguvu ndani ya maisha yako. Kuna kitu tu ambacho yaani wewe uko na uzuri. Mtu asikuangalianga akwambie wewe ni mbaya. Kuna uzuri, kuna kauzuri kamoja ndani yako. Ukifanyia kazi yako kauzuri, kesho hiyo weakness itaondoka. Na kwa hivyo kuanzia leo, wacha kuangalia mwenzako na vile ako mdhaifu. Wacha kuangalia udhaifu wa ndugu yako. Angalia sana nini ambayo anafanyanga vizuri. Fanyia kazi hiyo, limia hiyo. Kesho hiyo weakness itatoka. For information, hakuna mtu ambaye si mdhaifu. Siwe danganywa na mtu. Nobody is not weak in one way or the other. Watu wako na udhaifu mwingi sana. Watu wako na udhaifu, watu wa Mungu. Let's talk the truth. That is why nilikwambia kitu moja. Usikuje hapa uniangalie na unione tu kwamba mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Lakini nyumbani mimi ni mume. Mimi ni mume wa mtu. Na kwa hivyo kuna wakati unaweza amua upitie hapo ukiona mama unipate na kinyasa. Mimi ni mbaba kwa nyumba. Unipate nikiwa nimevaa kaptula, niko kwa nyumba nalea watoto. Na kwa hivyo unajua haufai kuangalia mchungaji ni kana kwamba nilikwambia vizuri mimi silalangi mbinguni, nalalanga kwa kitanda kama wewe. Ni neema imenishukia tu, ni neema. Ni neema, watu wa Mungu. Sasa unajua kuna watu ambao wanababanga watu kama mchungaji amelala mbinguni akateremka. Hapana, nimelala maziwa pale Jacaranda. Nimelala hapo. Nikaingia gari kama wewe nikakuja kwa ibada.
Tuko naelewana watu wa Mungu? Na kwa hivyo ukija hapa ninaweza kuongea nikakukwasa. Ninaweza kasirika, maana mimi ni mwanadamu. Lakini usiangalie hiyo, angalia kile ambacho kimewekwa ndani yangu, maana hicho ndio unataka kikupeleke mbele. Hata Yesu makofi mazuri mahali hapa. I'm not saying kwamba tukae kwa dhambi ndio neema hiyo. Hapana, nasema namna hii. I'm also working on my weakness. Hata mimi nafanyia kazi udhaifu ili udhaifu uondoke, nikuwe mahali Mungu ameniweka. Daudi anaambia Mungu, niumbie moyo safi, moyo wa kubondeka na kuyeyuka mbele zako. Maana mwili huu ni mwili wa wanadamu. So your strength needs a place where you can grow. Hicho kipawa chako kinahitaji mahali ambapo kinaweza kikakomaa. Weakness yako inahitaji mahali ambapo inaweza ondolewa, ukapewa neema ya kusimama tena. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka nipeane tu just few examples and then tumalizie hii Bible study tuingie. I want to show you where you are. Mahali ulipo vile ambavyo ni ya muhimu. Mahali ulivyo vile ambavyo ni ya maana. Mwanamke Msamaria alikuwa kisimani akienda kuchota maji. Na alikuwa amezoea akitembea anapatana na wanaume tofauti tofauti. Na tayari alikuwa amechukua watano. Alikuwa amepita na wanaume watano wa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku moja Yesu akitembea akaambia mitume, endeni mkanunue mikate. Acheni nipitie hapa Samaria kidogo niangalie vile kuko. Sababu ya Yesu kupitia Samaria ni kwa sababu ya mwanamke Msamaria. Nimekuja kwa habari njema. Nimeleta habari njema leo. Kuna Yesu ambaye anapitia Githurai na anakutaka wewe, anakutaka wewe, ananitaka mimi. Haleluya. Na akija usimuondokee. Maandiko inasema akafika pale kisimani, mwanamke akajua nimeangukia tena. Ai! Niko na boyfriend mwingine wa sita, lakini hakujua kwamba amepatana na Yesu mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, umekuja kuchota maji ya dunia, lakini maji ninayobeba ni maji ya uzima wa milele. I wish ningekuwa nimekaa kama wewe nipate ujumbe kama huu. Maandiko inasema mwanamke akamwambia, kisima ndefu sana hii. Hiki kisima ni ndefu sana. Babu yetu alikunywa hapo, ndugu zetu walikunywa hapo, utachota maji na nini? Akamwambia, wacha maswali mingi, mimi ndiye maji ya uzima. Ukikunywa ile maji ninayo, hautarudi hapa tena. Kaya bakona, hautarudi hapa tena, hautarudi hapa tena. Mwanamke akachanganyikiwa, akamwambia, sijawahi sikia mtu anaongea kama wewe, hebu nipe hayo maji ninywe. Akamwambia, kabla ukunywe hii maji, enda uniletee mzee. Letee mzee wako wewe, letee mzee tu, hakuna shida, utakuja ukunywe hii maji. Mama akamwambia, hata sina mzee. Naye Yesu akafunguka, maana anaona ndani mpaka moyoni. Akamwambia, hata ule watano uko naye sio wako. Hata ule watano uko naye si wako. Maandiko anasema mwanamke akasema, kweli nimeona ule ambaye ameniambia mambo yangu yote. Akaenda Samaria, akaambia wanaume wa Samaria, mnasemanga nyinyi wanaume, hakuna ambaye alishawahi niambia kwamba niko na wanaume watano, lakini nimeona mwanaume ambaye ni wanaume, njooni nikawaonyeshe mwanaume. Patia Yesu makofi mazuri. Kujeni nikawaonyeshe mwanaume. Ukainga mwanie mwanaume. Ukai. Je, nikawaonyeshe mwanaume. Nalipatia tu sauti kidogo kwa sababu sitaki kung'ang'ana sana. Sitaki kutoka hapa nikaanza kukunywa ndimu sana kwa sababu ya sauti. Praise the name of Jesus. Maandiko yanasema kwamba Samaria yote ilipata kumjua Bwana Kupitia mwanamke mmoja Msamaria ambaye alikuwa malaya kupindukia. Leo nimeleta habari kwa mtu ambaye unajichukia. Unasema mimi pastor nimekuwa mwenye dhambi kupindukia. Nimeleta Yesu wa msamaha. Nimeleta Yesu anaweza kusamehe. Nimeleta Yesu anatoa kwenye shimo anapandisha mahali ambapo wanadamu hawezi wakapandisha. Nini hiyo umefanya? Nini hiyo umetenda? Mungu hawezi akasamehe. Paulo alikuwa muuaji kupindukia. Bwana akambadilisha, akakuwa mhubiri wa kimataifa, akakuwa mhubiri ambaye ameandika maneno mengi kwenye Biblia in the New Testament. What is that which you have done? Unasema umefanya nini? Unasema ni makosa gani umefanya wewe? Gani? Gani hiyo ambayo tujafanya? Ni gani hiyo ambayo tujafanya wewe? Tumefanya mengi ya kutisha. Tumefanya mengi ya kutisha watu wa Mungu. Lakini Bwana akatuhifadhi. Leo tunahubiri Injili. Kila mtu hapa kuna historia ya kwake. Tauliza mtu akwambie mimi nilikuwa naokotwa. Nilikuwa naokotwa usiku kwa mitaro. Lakini hiyo Mungu angalia, Mungu anaangalia maisha yako ikoaje, unataka nini na Mungu sasa? Jana hiyo ambayo umetenda jana, jana hiyo umetenda juzi, Mungu anaangalia. Leo njoo tusemezane. Wengine ile vituko ambao mmefanya, mlifanya vituko mbaya chini ya dunia, na leo bado Mungu amewahifadhi. Mungu anataka ubadilike, ujue mahali ulipo na muhimu wake. Sasa mwanamke Msamaria akajua mahali mwanamke Msamaria alikuwa amezoea ndio kwenda kupokea wanaume pale na kuchota maji, lakini hapo ndipo alimuona Mungu. Where you are, andika, where you are determines who sees you. Mahali ulipo inategemea nani anakuona. Kuna macho inaweza kukuona uharibikiwe milele. Naongea na kijana aliye mahali hapa. You are looking for a good young man to marry you. Chunga usionekane na mkora. Naongelesha mtu mahali hapa. Chunga usionekane na mkora, lakini uonekane na macho ya kijana aliye ndani ya Bwana, ambaye atakuwa anakuambia mami, amka usiku tuombe. Aya, ya, ya, ya. Atakuwa anakuambia amka tupige magoti tuombe. Sasa fikanga kwa nyumba nikiwa nimechoka, nimetoka mission saa hiyo. Mama ananiambia kumbuka ndili yetu ya usiku, lazima tuombe. Aya, ya, ya, ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niambie ningepata mtu ambaye sasa yeye anataka tuende Uhuru Park. Kama anaweza niambia, kuna watu ambao wanajuanga mzee akiwa area ni kwenda tu Uhuru Park. Listen to me. Ngoja nikwambie kitu moja. Kama unataka kwenda mbali, kabla muende Uhuru Park, ingieni maombi. Ingieni maombi. Dada uko hapa. Ukiposwa na kijana ambaye sio muombezi, jua hapo kuna hatari. Jua kuna hatari. Maana kama ndugu aombi, dada ataomba. Because as men, sisi ndio huonyesha directions sawa sawa. Wewe mwenyewe kazi yako ni kulala tu umefungua mdomo. Yaani vile unakula umbu express. Yaani umbu inaingia express na unataka kesho Mungu umuone. Wewe ambia mwenzako amka uombe. Aongea kwa sauti, mwambie mwenzako amka uombe. Sio kukula umbu express na kungorota mpaka mwenye ako room ya tatu anasikia krrrr. Wacha kungorota, amka uombe wewe. You can change where you are. You can change that place where you are. Unaweza badilisha hatima yako. Unaweza badilisha maono yako. Unaweza. Anaweza asifiwe sana. Number 2, Yona aliambiwa na Mungu aende Nineve. Yona atumiwe ningai Nineve atwae utumane ula watumitwe. Neno ilimjia Yona. Neno likamjia Yona aende mji wa Ninawi. Aende mji wa Nineve, apeleke habari yake Bwana.
Yona ilikuwa Nineve, haikuwa Tarshishi. Lakini akaamua akabadilisha njia, akabadilisha barabara, akaamua kupanda meli kebu aende Tarshishi, akitorokea Bwana. Ambie mwenzako usitorokee Mungu wewe. Ongeeni kwa sauti watu wa Mungu. Hebu pokeeni hii neema, pokeeni hii neema, pokeeni hii neema kwa jina. Hebu inua mkono wako wa kulia jitambilie, sema roho ya kukaukiwa ninavunja kabisa. Roho ya kuboeka ivunjike. Roho ya kukaa iteketee. Roho ya confusion iteketee. Inua mikono, piga vigelegele kwa Yesu wewe. Najua kuna maroho ambayo inakujanga inatua kwa vichwa vya watu. So ukiangalia unaona malundulundu. Nauliza kwani pastor ni yeye ama sio yeye? Yona alikuwa ametumwa kwenda Nineve. Hakuwa ametumwa kwenda Tarshishi. Maandiko yanasema akaingieko kwenye merikebu, akafanya watu wakapoteza mali zao, akafanya watu wakapoteza vitu vyao kwa sababu ya kukataa kutii sauti ya Bwana. Leo nataka nikuulize hivi, ni watu wangapi wanaumia kwa sababu hujatii sauti ya Mungu wewe? How many people are suffering? Ni nani anateseka ukiwa hautaki kutii sauti ya Mungu? Wewe ni mwimbaji, unajua unatakana mahali kuimbisha, unajua kuna mchungaji anakuhitaji kama Apostle Sebastian uimbishe, na bado umekaa. Wewe amka mahali huko, enda mahali Mungu anakuita. Enda mahali Mungu anakuita. Enda hapo Mungu anakuita. Enda mahali Mungu anakuita. Inua mkono, sema nimesikia. Enda mahali Mungu anakuita. Locate your place. Locate your place. Kabisa unajua Mungu, unajua mtumishi anahitaji wainjilisti. Na unajua hiyo kipawa uko nayo, lakini umekaa. Umekaa. Wewe ni mwombezi lakini umekaa. Praise the name of Jesus. Yona akafika mahali akaambia wale walikuwa nao kwa melikebu, nirushieni tu katika melikebu ya bahari, msijali. Mungu alikuwa ameandaa samaki tayari. Ikameza yeye. Sio Yona alimeza samaki, ni samaki limeza Yona. Samaki ndio limeza Yona, sio Yona alimeza samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. So akapata ameandaliwa transport. Listen to me. Hujawahi jua vile Mungu anafanyanga kazi wewe. Waliomuuza Yosefu, nitaongea leo. Waliomuuza Yosefu walimbeba wakamweka kwa shimo. Pale kwa shimo Yosefu akawa akiomba, wakambeba wao wenyewe wakampandisha juu ya ngamia. Tupate ufunuo hapa. Juu ya ngamia. Potifa angetoka sokoni mpaka Yosefu afike. Maandiko inasema wakati Yosefu aliposhuka kwa ngamia ya Waishmaeli, akaingia kwa limousine ya mkuu wa majeshi ambaye ni Potifa. Wanaokutesa wanatesa mtu hawajui. Wanakutengenezea barabara ya kupita, wanakutengenezea anga yako, wanachimba shimo lakini wataingia wenyewe. Wanaweza kuwa wakikutesa lakini hauteseki. Wewe ni mwana ngano. Inua mikono, pigia Yesu makofi mazuri mahali hapa. Maandiko inasema akabebwa na limousine. Unajua Potifa alikuwa mtu mkubwa wa jeshi, na kwa hivyo ako na mpaka bodyguard. Jamaa akapanda juu ya ile gari akaenda kupata sofa set. Wakamtoa kwa shimo akampeleka kwa sofa set. Leo natangaza kwa jina la Yesu, wanaokuchimbia mashimo wataingia wenyewe. Wanaokuchimbia mashimo wataingia wenyewe. Hao wanaokupangia mabaya wataingia wenyewe. Mchimba kizima, mchimba shimo anaingia mwenyewe, anatumbukia mwenyewe hapo. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka wacha nimalizie na hii ndio maana tuingie kwa hiyo ibada nyingine kwa sababu ya masaa. Nitakuja kumalizia hiyo siku nyingine, manake Sunday ni ibada ya vijana. Vijana hoi. Vijana hoi.
Mko ama mpo? Vijana mjipange sawa sawa, ibada Jumapili. Amen. Nataka mtuletee injili ambayo si ya mchezo. Amen. Amen. Make sure that you prepare yourself. Usikuja mbele ya watu waulize niimbe ama niumbili. Tunataka kitu moja. Ama mnataka nifanye nini? Hapana. Ama mnataka nianzie wapi? Kuna mahali pa kuanzia. Sema amina. Nikimalizia tu ya mwisho ambayo ni ya tatu, lakini bado sijamalizia, ni kwamba Abrahamu aliambiwa na Mungu, toka uache watu wenu uende mahali ambapo nitakuonyesha. Mwambie mwenzako until you separate. Mwambie kwa sauti, until you separate. Kuna watu ambao hawataki kujitenga. Kuna urafiki ambao uko nao, itabidi uache, ndio maana umuone Bwana. Kuna kikundi unatembea nayo. Kuna kikundi unatembea nayo, kama utaiacha hauoni hatima yako. Kuna wakati wa kuseparate, kuna wakati wa kujitenga. Ayai. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na nikupatie changamoto, kuanzia leo tembea na watu ambao wanakuchallenge. Sio kama naongelesha mtu mahali hapa. Tembea na watu ambao they are challenging you in one way or the other. Usiwahi tembea na mtu ambao mnafikiria the same. Ati mkiamua kwenda Githurai 45 mnaenda tu, mnatembea tu. Hakuna mtu mmoja anafikiria kwenda pale TRM. Tembea na mtu ambaye amfikirii the same. Yeah? Kuna mtu naongelesha hapa. I better to somebody here. Yaani unapata yule mtu mnakaanga na yeye. Mkisema msave shilingi 20, yeye hawezi kutoka mbele hapo. Tembea na mtu ambaye anakuambia we can make at 50. Tembea na mtu ambaye anakuambia we can make at 100. Usitembee na mtu ambaye anakuambia sioni kama tutamake. Kila mtu anaweza. Unaweza. Nasema unaweza. Inawezekana ndani ya Bwana. Kila hakiwezekani kwa wanadamu kinawezekana kwa Jehova. Never walk with people who you are. Yani watu ambao mko level moja. Hata kiinjili. Bwana Yesu asifiwe sana. Even in gospel. Usitembee na mtu ambaye mna range tu. Tembea na mtu aliye na mafuta ya juu. Mtu ambaye anakuambia hapa pitia hapa, hapa pitia hapa.